TASAF.
Ya wahitimu.
Hapa nipo kijiji cha Ngogo, nipo na baadhi ya walengwa waliohitimu kwenye mpango wa TASAF. Kwa ujumla walengwa wangu wote, hamna hata mlengwa mmoja ambaye amejisikia vibaya. Kwa hiyo wanashukuru TASAF kuwawezesha kwa ndani ya miaka 10 na wako tayari kuhitimu. Kwa hiyo hawana shida, wanasema asante sana kwa TASAF.
Nimeanza kupokea TASAF mwaka 2014. Nimepata, nimenunua mabati. Nilikuwa nanunua kondoo wanakufa. Nina watoto wawili, ninawasomesha shule ya msingi.
Leo ni siku yako ya kuhitimu, unajisikiaje?
Mimi najisikia na amani tu, nimefurahi tu kuhitimu. Wanaoendelea kupokea ninawashauri waendelee kwa amani kupokea, hela wanayoipokea waiwezeshe.
Nimepata faida, nimenunua ng'ombe, nikanunua kondoo.
Kwa majina naitwa Hamisi Fundi, ni afisa ufuatiliaji TASAF, niko halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Tunapozungumzia swala la kuhitimu kwa walengwa, tunamaanisha kwamba ni hali ya mlengwa kutoka katika hali ile duni na kufika hatua ambayo anaweza akajitegemea. Kwa maana ya kwamba mlengwa wakati anaingia alikuwa hana uwezo wa kujikimu katika mambo mbalimbali, masuala ya chakula, masuala ya elimu, kuwapeleka watoto shule. Lakini baada ya kuingia kwenye program huwa tunamfanyia tathmini baada ya muda fulani. Kwa hiyo hawa walengwa ambao wamehitimu, baada ya kufanyiwa tathmini ikaonekana kwamba sasa wameweza kujikimu, wameweza kuvuka hatua moja kwenda nyingine, kwamba sasa wana uwezo wa kujitegemea.